Nikukaribishe Love Life Academy, rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kunisikiliza. Leo tuna topic ya leo inasema hivi kwamba unapoona mwanandoa wako ni mme wako au ni mke wako anaanza vituko hivi 8, jua ana mpango wa kukimbia yale mahusiano. Wengi leo wapo kwenye mahusiano lakini upendo umepungua, uaminifu umepungua, usaliti unaongezeka, lakini pia kuchokana kunazidi kuongezeka, na wengi, jambo la kushangaza, wapo ndani ya mahusiano na ndoa moja au ndani ya mahusiano na nyumba moja, lakini wanalala vitanda tofauti, wengine hawasalimiani, wengine ni migogoro na lawama zisizokwisha. Sasa basi, haya 8 ukiona jua hatari inaanza kuingia. Uchukua hatua ambazo nitakuelekeza na ambazo nimekuwa nikizifundisha kwenye video zangu ambazo Mungu amekuwa akiniongoza nifundishe. Cha kwanza, mawasiliano yanakuwa hafifu, yanakuwa mfu au yanatoweka kabisa miongoni mwa wanandoa, yawe ni ya kimwili na ya kiroho. Kuna mawasiliano kwenye ndoa ya kimwili, labda tendo la ndoa, unakuta mmoja hataki au anakuja anavyojisikia, hataki kushiriki. Lakini pia mawasiliano ya mdomo kwa mdomo au hata ya simu, kujuliana hali, kutiana moyo, unakuta hayo yote yanaondoka. Kwa hiyo vitu vibaya vinaanza kutokea. Cha pili ni lawama na visingizio. Lawama na visingizio ni mpanda farasi pia wa mawasiliano kwenye mahusiano ya mapenzi au ya ndoa. Lawama na visingizio unakuta vinakuwa ni visingizio vya uongo, lawama za uongo, na unakuta kuna kuwepo kuchongelea, lakini pia unakuta mtu mmoja anajisafisha kwa ndugu, jamaa, marafiki. Ni vitu ambavyo ni vya ajabu, ni kitu kinaendelea ndani, lakini mtu mmoja anaanza kutoa nje rumors na kusingizia, na unakuta mmoja anataka wewe uombe msamaha hata kama hujakosea. Lakini cha tatu ni kukosa uaminifu, usaliti na kutoeleweka vinaanza kutokea. Mtu anaanza kutoeleweka, lakini pia mwingine anaanza kuwa na mahusiano nje ya ndoa. Lakini cha nne ni anapunguza huruma na upendo unapotea. Ukiona huruma imepungua kwako, kwa watoto wako, kwa maisha yako, kwa familia yako, lakini pia kwenye mipango inaanza kuwa hafifu, hakuna malengo, hakuna mipango, hakuna ushirikiano, hakuna kitu kiko wazi, jua hatari inaanza kuingia. Lakini cha tano, anaanza kuwatanguliza na kuwasikiliza zaidi ndugu, jamaa, marafiki kuliko wewe. Unakuta kila kinachoendelea anaenda kuuliza, unapata taarifa, mambo kutoka nje ndo yanayo muongoza kuliko majadiliano na maelewano baina ya wanandoa. Lakini sita ni anaanza kukutangaza vibaya. Kumbuka mahusiano ya mapenzi yanapokutanisha watu wawili kwa sababu ya hisia, watu wale wanavutiana, wanapendana, wanafurahiana. Lakini kadiri siku zinavyokwenda, watu wale wakaanza kuchukiana, hisia zikageuka, zinakuwa ni sumu zaidi ya sumu yoyote. Anakuwa ni adui zaidi ya adui yoyote anayekuwa analenga muda mwingine kukua. Ni mara ngapi unakuta mme anamuua mke, mke anamuua mme, mwingine wanawekeana sumu, wengine wanarogana. Lakini si hilo tu, wengine unakuta anatengeneza kikosi mtu fulani auawe. Haya mambo yamekuwepo na yanaendelea. Kwa hiyo unapoanza mtu kuona anakutangaza vibaya, jua lolote linaweza kutokea usipochukua hatua mapema na kumsogelea Mungu, lakini pia kufanya maamuzi magumu. Saba ni migogoro isiyokwisha hata kwa kitu kidogo. Unakuta ni majadiliano ya kitu kidogo lakini kinaleta mgogoro, au kitu kidogo kinakuwa ni chanzo, hata kiberiti, hata kikombe, hata watoto, hata chochote kile ambacho hata kisingehusika, unakuta kinaleta mgogoro. Mwingine ataanza kulazimisha, kwa nini hujamsalimia ndugu yangu? Kwa nini hujamsalimia mama? Yaani na hicho kinaweza kuleta migogoro. Kwa nini rafiki yangu hujafanya hivi? Vitu ambavyo si vya msingi wala haviongezi credibility kwenye yale mahusiano, unakuta vile vile ndo vinatengeneza chokochoko za kuja kuleta utofauti na ugomvi. Lakini nane na mwisho, anaanza kuwa na wivu uliopitiliza na kutengeneza skendo na visingizio visivyo vya kweli, na muda mwingine yuko tayari Kutengeneza hali ya hatari na kukutengenezea skendo ya kusema wewe upo kwenye mahusiano na watu wengine, muda mwingine hata kwa kutengeneza njia ya kukuunganisha na mtu ambaye si sahihi au kutengeneza mazingira ili aonekane kwamba wewe umemsaliti. Unakuta mtu huyo huenda yupo na mahusiano mengine ameshachanganywa akili, huenda yupo na mahusiano mengine ameshalogwa, mwingine sasa anatembea na malaya, mwingine sasa amedanganywa na majirani, marafiki na ndugu ili wavunje. Kwa sababu kumbuka, upendo ndio unaoweza kujenga, kuleta mafanikio, kuleta ustawi, lakini pia kuleta maelewano ndani ya wanandoa. Sasa unapopotea mambo yanaanza kuharibika. Kwa hiyo basi, video itakayofuata nitakuelekeza nini ufanye ili uweze kukiuka na kukwepa. Lakini pia kuna mafundisho mengi ambayo nimeeleza humu namna ya kukwepa migogoro kwenye ndoa, lakini pia tunavyo vitabu na ushauri unaweza ututafute. Mimi nakupa uhakika maisha yako unapotafuta hayatobaki kama yalivyokuwa. Nawapenda. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.